Pia aliambiwa Nabii sallallahu alaihi wasallama, inna fulana taqumu llaila, hakika mama fulani anasimama kwenye swala za usiku, anaswali usiku, watasumu nahara, na anafunga mchana, jitahidi kaswala za sunna. Ni mama ambaye anabidii katika ibada za usiku na za mchana. Watafalu, na anafanya mambo mengi. Watasaddaqu, na anatoa sadaka. Hii tasaddaq ina maana ya tatasaddaq, na anatoa sadaka. Watuudhi jiranaha, na anamuudhi jirani yake. Anafanya ibada sana, anajitahidi usiku, anaswali mchana, anafunga, anatoa sadaka, anafanya mambo mema, lakini ana illa na kasoro ya kumuudhi jirani yake. Watuudhi jiranaha bilisaniha, anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Maneno yake si mazuri kwa jirani yake, anatoa maneno machafu kwa jirani yake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kuhusu mama huyo, la khaira fiha, hakuna khairi kwa mama huyo. Hiya min ahli nari, ni katika watu wa motoni. Mama huyo ni katika watu wa motoni. Angalia makemeo makali. Pamoja na kuwa anajitahidi katika ibada mbalimbali, anaswali swala za faradhi, achana na hizo, zile za sunna anajibidisha nazo, na saumu anafunga, lakini kwa sababu ulimi wake unatoa maneno machafu kuwaudhi jirani zake, Mtume akasema hiya min ahli aljanna, min ahli nari, huyo ni katika watu wa motoni. La khaira fiha, hamna khairi kwa mwanamke wa namna hiyo. Wa fulanan, na akatajwa mwingine, na mama mwingine, na wa fulanan, na mama fulani, tusalli almaktuba, yeye anaswali swala za faradhi tu, watasaddaqu biathwarin, na anatoa sadaka kwa athwarin ambayo ni maziwa makavu, kwa jina lingine inaitwa aqtin, aqtin, maziwa makavu. Wala tuudhi ahadan, na wala hamuudhi yeyote. Ulimi wake hautoi maneno ya kumuudhi yeyote. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hiya min ahli aljanna, huyo ni katika watu wa janna. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad bi sanadin sahih, ameitoa Imamu Bukhari katika kitabu chake Al-Adabu al-Mufrad. Huyu ambaye ana matendo mengi, Mtume akasema hana kheri huyo, na kwa sababu ya kumuudhi jirani yake. Huyu ana matendo machache, anaswali swala za faradhi tu, na kama ni saumu ni zile za faradhi tu, na anatoa sadaka kwa kitu kidogo, maziwa makavu, aqt, maziwa ambayo wanaya kausha kwa utaalamu maalum, si haya ya unga kama unga wa madukani, la, yanakaushwa alafu yanatengenezwa kama vipande vipande namna hii, utadhani kama biskuti biskuti hivi, ni maziwa yanahifadhiwa ili yakae muda mrefu, inaitwa aqtin. Anatoa sadaka hizo, lakini hamuudhi jirani yake. Basi Mtume hamuudhi yeyote, si jirani tu, bali hamuudhi mtu. Mtume akasema hiya min ahli aljanna, huyo ni katika watu wa janna.